Basi matumaini yangu wewe ni mzima. Mungu amependezwa Injili ya Yesu Kristo ibiriwe mahali hapa. Mungu aliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi, wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, asante kwa neema hii Bwana. Neno kaseme na kijana huyu, mtoto huyu Bwana, baba huyu, mzee huyu, mwanamke huyu, mama huyu Bwana. Na kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Ukiangalia kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10, Zaburi 90 mstari wake ni wa 10, Mungu ananiambia, anakuambia siku zetu za kuishi ni miaka 70. Siku zetu za kuishi ni miaka 70 au miaka 80 ikiwa tuna nguvu, lakini yote ni ya shida na tabu, nazo zapita haraka, nasi twatoweka. Mungu amekuandikia kwa maandiko yake na ameniandikia pia. Mungu amekuandikia mpaka siku zako za kuishi. Ina maana mwanadamu hapa duniani muda wake tayari umepimwa, muda wako umepimwa, muda wangu umepimwa. Ikiwa unaishi kwa muda ambao umepimwa, inafaa uishi kwa hekima. Inafaa uishi kwa hekima, kwa sababu kama utaishi kwa hekima, mwisho wa siku siku zako na zangu zitafika, zitaisha, then utatupwa kwa ziwa la moto milele. Mwanadamu siku zake zimepimwa. Ukizaliwa tu hivi, ukizaliwa nikizaliwa tu hivi, mimi na wewe siku zetu zimeanza kuhesabiwa. Tukiingia tu kwa tumbo ya mama yetu, siku zetu zimeanza kuhesabiwa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuna mahali mimi na wewe tunaelekea, na kama utaondoka ulimwengu huu ikiwa hauko tayari, basi utachomeka milele kwa ziwa la moto. Umekuwa hapa ili utubu dhambi, umwamini Kristo, utoke hapa uende ukaishi paradiso, uishi na Mungu milele. Lakini kama utafeli, ikiwa utafeli huo mtihani, then milele utapoteza maisha yako, milele utachomeka. Maisha yako unaishi vipi? Maandiko yanatuambia ni 70, tukiwa na nguvu ni 80. Sasa uko na miaka mingapi? Uko na 40. Kwa neema ya Mungu umebakisha 30. Na si lazima uishi 70. Watu wanakufa wakiwa 20s, watu wanakufa wakiwa 10s, watu wanakufa wakiwa mwaka mmoja. So si lazima. Hii ina maana ukiishi duniani uishi ukijua wazi kwamba nyuma ya akili yako kwamba hapa wewe ni msafiri. Wale wanaokufa ni watu kama wewe na mimi. Inakuwaje wanakufa wanaondoka? Mwanadamu alipotenda dhambi pale bustanini mwa Edeni, ambaye Adam alipotenda dhambi, wanadamu wote wakahesabiwa dhambi. Wanadamu wote wakahesabiwa mauti. Hapo ndio tulianza kufa. Hapo ndio wewe ulianza kufa. Hapo ndio mimi nilianza kufa. Ukiangalia kitabu cha Warumi 5 mstari wake ni wa 12. Kwa hivyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Warumi 5 mstari wa 12. Mtu mmoja ndio alitenda dhambi ambaye anaitwa Adam. Adam ndio alitenda dhambi. Mungu anasema kwa sababu Adam ametenda dhambi, wewe pia umetenda dhambi. Mungu anasema Adam ametenda dhambi, mimi pia nimetenda dhambi. So sote ni wenye dhambi kwa sababu Adam alienda kinyume na neno la Mungu. Wewe unafikiriaje? Dhambi iliingia na rafiki yake ambaye anaitwa mauti. Dhambi iliingia na pacha wake ambaye anaitwa mauti. Mungu anakuita ukiri dhambi zako. Kiri dhambi zako, wachane na njia mbaya. Hautalewa miaka yote, hautazini miaka yote, hautalala na mwanamume mmoja wana naye miaka yote. Nendeni kwa wazazi, nendeni mkae chini kwa wazazi, mweke mikakati na mipangilio. Hautavuta sigara miaka yote, hautavuta bangi miaka yote, hautadanganya mke wako, mume wako miaka yote. Siku moja utakufa na nitakufa na nitasimama mbele za Mungu na utahukumiwa. Hautatukana siku zote. Tayarisha njia zako kwa kutubu dhambi. Mathayo 4 mstari wa 17. Yesu anasema hivi, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sio wakati wa kuishi maisha machafu. Miaka yako imepimwa mpendwa, utake usitake. Miaka yangu imepimwa, nitake nisitake, nikubali nisikubali. So cha msingi mwenye busara ni anapata toba na kumwamini Yesu Kristo.
Kutubu ni kukiri dhambi zako. Kutubu ni kuachana nazo. Kutubu ni kubadilisha maisha ambayo umekuwa ukiishi kupitia neno la Mungu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni huo moyo wako. Ulimwengu ni moyo wangu. Dhambi ilipoingia, Mungu alikupenda, Mungu ananipenda, hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie. Mtu ni nani? Mtu ni wewe, mtu ni mimi. Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu amemtoa Yesu Kristo. Dhambi zako na zangu zikawekwa kwa Yesu Kristo. Uchafu wako wote ukawekwa kwa Yesu Kristo. Uchafu wangu wote ukawekwa kwa Yesu Kristo. Mungu akasema mwamini Yesu Kristo kwa kuitubu dhambi, hiyo dhambi itahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Wewe uende huru. Uende huru kwa kuishi maisha matakatifu. Niende huru kwa kuishi maisha matakatifu. Niende huru kwa kujipeana kwa Yesu Kristo maisha yangu yote na Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa maana jinsi Mungu alikupenda akamtoa mwanawe wa kipekee ili ukimwamini usipotee, nisipotee, bali niwe na uzima wa milele. Tafakari kuhusiana na hayo. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa. Asante kwa kutuamsha Bwana katika usingizi tuliolala, tukidhani Bwana taishi hapa maisha milele, lakini Bwana umetuambia miaka yetu ni 70 na 80 tukiwa na nguvu, na hiyo yote ni ya shida na dhiki. Bwana, nenda ukanene na mzee huyu, nenda ukanene na kijana huyu, nenda ukanene na mtoto huyu, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini, amina.